Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Davina msimu huu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Ikulu Dar es Salaam, Rais Mheshimiwa Rais Benjamin bado akiwa hajui kwamba watu wake wa karibu kabisa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Daudi Bashungwa pamoja na makamu wake wa rais Mheshimiwa Cosmas Ngailo ndio walikuwa ni mmoja kati ya wabaya wake wakishirikiana na Brigadia Karanje, huku yeye akimchukulia Ngesa kuwa kama ndio mtu mbaya kabisa kwa taifa. Huku upande wa pili Arusha Tanzania, watu walikuwa katika hatari ya kufa kwa sumu katika ile hoteli ya Mount Meru. Lakini kwa bahati nzuri Ngesa pamoja na Davina walikuwa wamekutana hapa kwa ajili ya kufanya uokoaji. Je, watafanikiwa kuzuia sumu hiyo ama itakuwaje? Tuendelee na sehemu hii ya 9 katika msimu huu wa pili wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kasi aliyochomoka nayo Davina haikuwa ni kasi ya kawaida hata kidogo. Alianza kukimbia na huku alikuwa anakata kona kama gari lililoferi breki. Ingawa Bwana Ngesa alimuita sana, lakini haikuweza kusaidia. Ilikuwa ni lazima tu amtie mikononi mwanajeshi huyo ambaye alikuwa anakimbia. Haikuchukua sekunde 5 umeme ukarudishwa, kwa sababu tayari sumu ilikuwa imeshategeshwa. Kwa sasa ilikuwa inamaanisha ni lazima tuipite ndani ya matundu ya kiyoyozi, na atakayevuta tu hewa hiyo ilikuwa ni lazima tu afe ndani ya sekunde chache tu hapo hapo kwa kukakamaa. Milio ya risasi ilisikika. Davina alikuwa anapiga risasi hewani ili kusudi mwanajeshi ambaye alikuwa anamkimbiza asimame, lakini hakuweza kabisa kumfyatua, na hiyo ilitokana na msongamano mkubwa sana wa watu ambao walikuwa wanakimbia huku na kule. Kufuatia milio hiyo ya risasi, kila mtu alianza kusambaratika. Zima AC zote sasa hivi, alikuwa anazungumza vile Davina. Kila kitu kilikuwa kimeharibika tayari. Watu walikuwa wanapiga na vikumbo na wengine walikuwa na chanja mbuga wakiwa wanakimbia mpaka miguu yao ilikuwa nagusa visogo kabisa. Lakini Davina bado alikuwa anaendelea tu kula sahani moja na huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anakimbia kuelekea nje. Akamwona alikuwa anaingia ndani ya gari, akalikimbilia gari mpaka barabarani, na huku alikuwa anarusha risasi kwenye gari la mbele yake. Akatokeza katikati ya lami kwenye magari ambayo yalikuwa yanakwenda kasi. Kuna gari ambalo lilikuwa linapita likapiga breki kali. Davina akafyatua risasi moja hewani. Shuka ndani ya gari, alikuwa anazungumza vile Davina. Mzee mmoja ambaye alikuwa ndani ya gari alikuwa anatetemeka na kukosa kabisa nguvu. Mbele yake alikuwa amesimama mwanamke ambaye huyu alikuwa ameshikilia bastora. Mwili wake ulikuwa ni kama umepigwa na ganzi mpaka Davina alivyofungua mlango na kisha kumtupa nje. Hakuchelewa, akaweka gia gari na kisha kulitoa kwa kasi ya risasi. Kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kilikuwa ni kama sinema ya kijasusi. Lakini pia huku hotelini, kila mtu ambaye alikuwa amevuta hewa ndani ya hoteli hiyo alianza kuanguka chini na kutingisha miguu yake na kisha kukakamaa na hatimaye kufa pale pale. Ndani ya dakika 2 tu watu zaidi ya 30 walikuwa chini wanapambana tu na umauti. Sumu hiyo ilikuwa ni mbaya mno, na kabla hujafa ni lazima ukakamae. Hatari ilikuwa ni kubwa sana. Kazi ya Bwana Ngesa ilikuwa ni moja tu, kutoa watu nje, na huku alikuwa na kifaa maalum cha kuzibia pua ambacho alikuwa anatumia ili kusudi hewa hiyo yenye sumu isiweze kumdhuru yeye. Sogea kwa ukuu wala usiogope. Mtoto mdogo wa kizungu wa kati ya miaka 10 mpaka 15 alikuwa mbioni kuvuta pumzi hiyo na kupoteza maisha yake. Ngesa akajitosa na kisha kumbana pumzi yake, akavua kifaa ambacho kilikuwa puani mwake na kisha kumwekea huyo mtoto puani. Akamweka begani na kisha kuanza kutoka naye nje. Kitendo cha kumweka nje ya hoteli, askari zaidi ya 15 walimzunguka Ngesa na huku walikuwa na mitutu mikononi. Piga magoti Ngesa, weka mikono yako juu. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Askari walikuwa wanazungumza vile, alafu walikuwa ni wengi kweli kweli, na hiyo ilitokana na kusikia mirindimo ya risasi pamoja na kupigiwa simu.
Na kilichowafanya wajihami zaidi ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba huyu mtuhumiwa ambaye alikuwa mbele yao ndio alikuwa ni Derrick Ngesa mwenyewe, mtu ambaye walikuwa wanamsaka kwa muda mrefu sana. Walikoki mitutu yao tayari kwa ajili ya lolote. Hata Ngesa angefanya kitu gani pale, asingeweza kabisa kufanya jambo lolote lile. Na hiyo ilimfanya apige magoti na kisha kuweka bastola yake chini na kuweka mikono yake hewani kusalimu amri. Askari walikuwa na usongo naye kwa sababu kazi ya kumsaka Ngesa iliwafanya wasumbuliwa na kuonekana wazembe katika kazi yao. Mmoja kati ya maaskari hao ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Steve na Nyaka alimsogelea karibu na kisha kumpiga na kitabu cha mtoto kichwani. Ngesa alidondoka chini na huku alikuwa na maumivu makali. Kabla hata hajakaa sawa, alipigwa na buti la tumbo na kushindiliwa na mguu wa shingo pale pale. Tukielekea upande wa pili katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, hapa kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Naomba nizungumze na mkuu wa mkoa, mwambie kwamba kuna dharura. Kwa sasa yuko kwenye mkutano na waandishi wa habari, lakini mwambie kwamba ni dharura, simu imetoka Ikulu, rais anahitaji kuzungumza naye. Sawa. Msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Isaya Ponjoro alikuwa kwenye simu anazungumza na simu kutoka Ikulu. Pale pale alitoka kidogo mpaka kwa maaskari ambao hawa walikuwa na mlinda mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Leonard Mlaki. Kuna simu ya dharura kutoka Ikulu mheshimiwa. Subiri kidogo. Mkuu wa mkoa alikuwa anajibu vile. Mlinzi mmoja aliitwa pembeni na kupewa kikaratasi kidogo ambacho kilikuwa na maandishi bila kuharibu utaratibu, kwa sababu mkuu wa mkoa alikuwa hewani na Watanzania wote walikuwa wanamuona kwenye runinga. Akapewa karatasi na kisha kuisoma kwa macho ya kuibia. Mkuu, kuna dharura. Mheshimiwa Rais anahitaji kuzungumza na wewe. Ujumbe huo kwenye karatasi ulisomeka hivyo kumaanisha kwamba alikuwa anatakiwa kutoka pembeni mara moja. Ninachoomba kuambia wananchi wangu wa Arusha ni kwamba nyote muwe katika hali ya utulivu kabisa. Malalamiko yenu na yasikiliza vizuri, lakini ningependa kuahidi kwamba nitatimiza kila kitu. Nawashukuruni sana. Ilibidi sasa mkuu wa mkoa afupishe kile ambacho alikuwa amepanga kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na Watanzania ambao walikuwa live kabisa wanamtazama. Alitoka pembeni ambapo huko alipewa simu na hatimaye sasa alikuwa kwenye laini anazungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Benjamin. Halo Mheshimiwa Rais. Mlaki, vipi unanisikia? Nakusikiliza Mheshimiwa Rais. Kuna jambo na kuomba sana ulifuatilia kwa kina sasa hivi. Jambo gani Mheshimiwa Rais? Pale mpakani. Nafikiri tunajua vizuri kabisa ni jinsi gani sasa hivi nchi inavyokwenda. Kifupi ni kwamba nimepata taarifa kwamba Brigadia Karanja ameingia Tanzania kupitia mpaka wako wa Namanga. Hakikisha kwanza kama hizo habari ni za ukweli ama ni habari za uvumi tu. Unasema Brigadia Karanja anapitia mpaka wa Namanga, Mheshimiwa Rais? Ndio. Sawa basi, nitakupigia simu nikipata ripoti kamili Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa mkoa, na hilo halikuwa ni ombi hata kidogo. Ilikuwa ni amri kumaanisha kwamba itekelezwe haraka iwezekanavyo. Na ndio maana mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mlaki alipiga simu moja kwa moja makao makuu ya Namanga, akatuma askari wafuatilie kama kuna jina la Brigadia Karanja lilikuwa limepita katika mpaka huo. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo, kwa sababu jina hilo halikuonekana. Ikabidi watumie sasa njia nyingine mbadala. Uchunguzi ulianza mara moja kwa msaada wa kamera za usalama za CCTV. Hapo ndipo sasa waligundua kwamba Brigadia Karanja alikuwa ameingia na gari ambalo halikuwa limekaguliwa. Taarifa hizo zikarejea moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa Leonard Mlaki kama zilivyo, na yeye akaziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Benjamin. Mungu wangu. Na kumbe Derrick Ngesa alikuwa sahihi kabisa kwa kile ambacho amezungumza. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaonekana kama vile ni mtu ambaye alikuwa anajutia jambo. Unamaanisha kitu gani Mheshimiwa Rais? Tuma askari wako sasa hivi kwenye hoteli ya Mount Meru.
Mheshimiwa Rais Ronald, fanya hivyo sasa hivi. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Pale pale sasa, bila kupoteza muda, mkuu wa mkoa Leonard Mlaki jioni hiyo alituma askari kwenda kwenye hoteli hiyo, lakini mara tu baada ya kufika pale walianza kusikia mirindimo ya risasi. Hapo sasa ilibidi na wao watoe mitutu yao tayari kwa ajili ya kufanya ambushi, lakini hawakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Mara baada ya kumuona Ngesa alikuwa anatoka nje ya hoteli hiyo, na huku alikuwa amebeba mtoto mdogo wa kizungu. Hapo ndipo sasa wakamweka chini ya ulinzi. Afande, muweke chini ya ulinzi huyu, mfunge na pingu mikononi. Alikuwa anazungumza vile askari mmoja kati ya wale ambao walikuwa wamefika pale. Mdomoni Bwana Ngesa alikuwa anavuja damu nyingi kweli kweli, yote ni kutokana na kupigwa na kitako cha mtutu wa bunduki. Hapo sasa walimfunga pingu kwa nyuma na kuanza kumpakia nyuma ya defender. Mitutu yote ya bunduki ilikuwa katika upande wake Bwana Ngesa, na siku hiyo walikuwa makini kuliko kawaida. Historia yake Bwana Ngesa walikuwa wameisikia vizuri kabisa, na ndio maana walikuwa wanajihami kupita kawaida. Na ukijaribu kujitingisha kidogo tu Bwana Ngesa, basi na kumwagia risasi kama mvua. Mfunge na pingu miguuni. Jambazi sugu kabisa huyu. Askari huyu alikuwa anazidi kutoa maelekezo hivyo. Bwana Ngesa hakuwa na ujanja mwingine wowote ule. Maaskari walikuwa wengi kweli kweli, na hata waandishi wa habari pia walikuwa ni wengi usiseme. Mkuu wa jeshi la polisi katika wilaya ya Arumeru, Kamanda Ernest Chonjo, yeye alikuwa katika operesheni hiyo nzito pia, lakini yeye hakutoka ndani ya defender. Tukio zima alikuwa analiona na kumuona Ngesa alikuwa amekamatwa tayari. Swala hilo alikuwa naamini kivyo vyote vile lingempatia sifa kubwa sana. Simu yake ilianza kuita. Alivyotoa aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Leonard Mlaki. Alikuwa anajua kabisa kwamba ni lazima mkuu wa mkoa alikuwa anahitaji ripoti jinsi ya operation ilivyokwenda, na ni kweli kabisa ilikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa ametabiri, kwa sababu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Leonard Mlaki alikuwa anahitaji kujua kila kitu kilivyokwenda. Akaambiwa kwamba alikuwa ni Ngesa ndiye ambaye alikuwa amefanya vurugu hizo nzito. Unasema kwamba Derrick Ngesa ndio amefanya vurugu hapo hotelini? Ndio mheshimiwa. Wacha kwanza nimpatie taarifa mheshimiwa rais. Lakini sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kusikiliza. Kuna maiti pia zimekutwa ndani ya hoteli. Maiti zimekutwa ndani ya hoteli? Ina maana kwamba Derrick Ngesa amevamia hoteli na kisha kuua watu ama ni vipi? Itakuwa ni hivyo tu mheshimiwa, lakini bado tunafanyia uchunguzi swala hilo. Basi sawa, subiri kidogo na kupigia simu sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa mkoa na kisha kukata simu. Taarifa hizo ambazo alikuwa amepewa na mkuu wa jeshi wa wilaya ya Arumeru, mkuu wa mkoa akazibeba kama zilivyo na kisha kumtaarifu mheshimiwa Rais Benjamin. Taarifa hizo kusema kweli kabisa zilionekana kumchanganya sana mheshimiwa rais kwenye simu. Naomba Ngesa aachiwe huru sasa hivi. Nahitaji kuzungumza naye. Lakini mheshimiwa rais, nafikiri kwamba umenisikia vizuri kabisa mheshimiwa Mlaki. Nahitaji kuzungumza na Derrick Ngesa sasa hivi. Mwacheni huru. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa rais. Kauli hiyo asingeweza kabisa kuipinga hata kidogo, kwa sababu ilikuwa imetoka kwa mkuu wake wa kazi. Amri hiyo kwa njia ya simu alipewa pia kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya Arumeru Ernest Chonjo. Akateremka ndani ya defender na kisha kuamuru vijana wake wamfungue pingu Ngesa. Mfungueni pingu zote. Ngesa, rais anahitaji kuzungumza na wewe. Shika simu. Alikuwa anazungumza vile huyu mkuu wa jeshi la polisi, bado akiwa na damu katika mdomo wake na puani pia. Bwana Ngesa alichukua simu na kisha kuiweka sikioni. Mheshimiwa Rais, Derrick, kitu ambacho alinitahadharisha kilikuwa ni cha ukweli kabisa. Tuliweke pembeni hili swala kwanza. Kile ambacho nakuomba ni kwamba umtafute Brigedia Karanja alipo na watu wake wote ambao wanahusika na tukio zima. Kauli hiyo ilitoka moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Benjamin, na ni kweli kabisa kwamba alikuwa anahisi kujuta kwa sababu mpaka siku hiyo watu zaidi ya 62 wasiokuwa na hatia walikuwa wameshapoteza maisha ndani ya hoteli ya Mount Meru.
Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, lakini sitoweza kufanya peke yangu. Nilikuwa nahitaji ushirikiano. Usijali kabisa Ngesa, jeshi la polisi litakusaidia kwa kila hatua ambayo utakuwa unapiga. Nitawaambia pia watu wa usalama wa taifa wakupatia ushirikiano. Hapana Mheshimiwa Rais, sihitaji jeshi wala usalama wa taifa. Unahitaji kitu gani sasa Ngesa? Nilikuwa nahitaji watu wawili tu Mheshimiwa Rais waweze kunisaidia katika hiyo operation. Akina nani Ngesa? Davina pamoja na Dastan Kioba Mheshimiwa Rais. Sawa, usijali kuhusu hilo. Nitafanya hivyo. Lakini kingine ambacho nahitaji Mheshimiwa Rais ni silaha za kutosha pia. Ngesa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa amebana meno kwa hasira. Kwake ilikuwa ni kama muujiza. Hasira zikampanda upya kabisa mara baada ya sura ya Brigadia Jenerali Karanja kumjia kichwani. Kitendo cha Mheshimiwa Rais Rais Benjamin kumpatia mamlaka hayo ilikuwa ni sawa tu na chizi kupewa rungu, kwa sababu kwake ni kama vile picha lilikuwa ndio kwanza linaanza. Jeshi la polisi sasa ilibidi lifyate mkia. Hakuna hata askari mmoja kati yao ambaye alikuwa anajua ni kwa nini mtuhumiwa ama jambazi sugu kama huyu aliyetokea kuitingisha nchi nzima ya Tanzania na hata nchi nyingine za jirani kwa ujumla, eti alikuwa anaachiwa huru kiuzembe uzembe namna kama hii. Japokuwa walikuwa na usongo sana na Bwana Ngesa, lakini sasa ilibidi watulie tu, na hiyo ilitokana na kauli ya mkuu wa wakazi ambaye hata yeye alipokea oda kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin. Maagizo aliyopewa mara baada ya kupokea simu ilikuwa ni kumpatia ushirikiano Bwana Ngesa na si vinginevyo. Kwa Ngesa huo ulikuwa ni kama muujiza mkubwa sana kutokea kwake, kwa sababu ni sekunde chache tu nyuma alikuwa chini ya ulinzi mkali, kumaanisha kwamba bila mheshimiwa rais kupiga simu basi huenda hata hukumu yake ingekuwa ni kubwa sana. Alichoomba Bwana Ngesa kwa muda ule ilikuwa ni uokoaji wa wateja waliokuwa ndani ya hoteli ya Mount Meru. Jambo hilo lilifanyika vizuri haraka iwezekanavyo. Askari walivaa mitungi ya hewa ya oksijeni na kisha kuzama ndani. Walichokikuta hata wao kiliwaogopesha mno. Kulikuwa na maiti nyingi kwelikweli sakafuni. Huo haukuwa ni utani. Watanzania pamoja na wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi walikuwa wamefia hapa katika hoteli hii. Na kilichofanyika pale ilikuwa ni kuzima mtungi mkubwa wa gesi ambao ulikuwa na kazi ya kusambaza hewa. Zoezi hilo lilifanikiwa vizuri, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kabisa kuokoa idadi kubwa ya watu. Kazi iliyofanyika hapa ilikuwa ni kutoa tu maiti nje, na huku waandishi wa habari wakifanya kazi yao ya kupiga picha. Kusema ukweli kabisa, hilo lilikuwa ni tukio lililovuta hisia za watu wengi kweli kweli. Zaidi ya hapo, Tanzania ilitandwa na hofu kubwa mno, kwa sababu fununu zilianza kuzagaa ya kwamba gaidi aliyefanya mauaji makubwa kama hivyo bado alikuwa hajatiwa mbaroni. Kwa sasa kulikuwa na uwezekano mkubwa tu wa kuendelea kuua watu zaidi. Na ni kweli kabisa, ni kama vile walikuwa wametabiri, kwa sababu Brigadia Karanja alikuwa na mpango mwingine kabambe wa kuendelea kuteketeza binadamu wenzake kama kuku. Kazi nzuri sana. Lakini sasa imekuwaje askari wamefika mapema sana pale hotelini namna kama hiyo? Brigadia Karanja alikuwa anamuuliza pale swali mwenzake ambaye alikuwa pembeni. Mbele yao kulikuwa na TV ndogo ya kichogo. Taarifa ya habari ilikuwa inaruka live kabisa kutoka moja kwa moja katika hoteli ya Mount Meru. Badala ya kusikitika kutokana na mauaji waliokuwa wamefanya, wao tukio hilo lilikuwa ni kama sherehe kubwa sana. Hata hivyo wameshachelewa tayari. Ile sumu sio mchezo kabisa ile. Jamaa alikuwa anajibu vile, na huyo alikuwa anafahamika kwa jina la General Matola. Jicho lake moja lilikuwa bovu, yani lilikuwa chongo. Sura yake ilikuwa na tisha kidogo, na alikuwa na baka moja kubwa katikati ya paji lake la uso. Katika wanajeshi magaidi, basi General Matola alikuwa na tisha. Na katika watu ambao Brigadia Karanja aliwaamini pia na kuwapatia kipaumbele zaidi, basi alikuwa ni huyu General Matola, kwa sababu swala la kuua kwake lilikuwa ni kawaida, na alishawahi kumnyonga mke wake chumbani mara baada ya kumfumania na muuza samaki feli, na hiyo ilifanya atafutwe ili kusudi afungwe, lakini badala yake alimsaka Brigadia Karanja na kuungana naye. Ndani ya chumba hicho kidogo kulikuwa na wanajeshi wengine 19, ukitoa Brigadia Karanja ambaye alikuwa ni wa 20. Waliamua kuweka kambi huko Simanjiro, na huku walikuwa nasubiria tu vijana wao wengine warejee na mikakati mingine iweze kuendelea. Na mitungi mingine ya sumu iko wapi? Iko pale pale mkuu. Hiyo sasa tunaingia nayo Dar es Salaam kesho mapema tu asubuhi. Na Ikulu je? Wacha kwanza tulimalize hili kabla ya kumfuata Rais Benjamin huko kwa Ikulu. Tuhakikishe kwamba watu wengi huko mtaani wamekufa kama kuku. Ni lazima tu rais aliye na kusaga meno. Mshenzi kabisa yule. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanje, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kweli. Na pembeni yao kulikuwa na meza kubwa ambayo juu yake kulikuwa na ramani ya mchoro wa Ikulu, kumaanisha kwamba siku za karibuni ilikuwa ni lazima tu wavamie Ikulu na kumteka nyara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huo ndio ulikuwa ni mpango wao hatari unaokuja. Nyumba waliokuwepo isingekuwa rahisi kabisa hata kidogo kugundulika. Ilikuwa ni katikati ya msitu kabisa ambao walikuwa na miti mingi sana. Haikuwa ni kazi rahisi kwa mtu yoyote kufika katika eneo kama hilo, kwa sababu hakukuwa na dalili za binadamu yoyote wale kuishi katika maeneo haya. Tukielekea tena upande wa pili, Davina alikuwa yuko makini sana, ameshikilia usukani kwa mikono yake yote miwili. Macho yake yalikuwa mbele tu. Bastola alikuwa ameikoki iko pembeni juu ya kiti cha kushoto. Mbele yake umbali wa kama mita 17 kulikuwa na gari Mark II Grand. Alikuwa anaifuatilia nyuma nyuma kwa sababu ilikuwa inaendeshwa na mwanajeshi ambaye huyu alikuwa ametoka kumfukuzia ndani ya hoteli ya Mount Meru. Hesabu zake Davina zilikuwa ni kujua ni upi mwisho wake, na ndio maana alikuwa anafuata taratibu nyuma nyuma akiwa anajificha ficha. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku tayari, basi huyu mwanajeshi ambaye alikuwa ni kibaraka wa Brigadia Jenerali Karanje hakuweza kabisa kujua kama alikuwa anafuatiliwa kwa nyuma. Yeye alikuwa anazidi kusonga mbele zaidi. Kwa kutumia mkono wake mmoja alikuwa ameshikilia usukani, na huku mkono wa pili alikuwa ametumbukiza ndani ya mfuko wa suruali. Alikuwa anatoa simu na kisha kubonyeza namba fulani. Wakati akifanya hivyo alikuwa makini kweli kweli. Mara ilikuwa anatazama mbele ili mradi asipate ajali barabarani. Halo mkuu, huku mambo tayari? Kitendo cha upande wa pili wa simu kupokea tu, alizungumza maneno hayo. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba mwanajeshi huyu alikuwa anampatia taarifa mkuu wake wa kazi kwamba kazi ambayo alikuwa amewatuma kuifanya walikuwa wameshaikamilisha. Ya, niko njiani narudi mkuu. Sawa. Fanya haraka sana kwa sababu kuna kazi nyinginezo za kufanya huku. Sawa mkuu. Alikuwa anajibu vile huyu mwanajeshi. Kitendo cha simu yake kukata, alikanyaga mafuta mengi na kuzidisha mwendokasi wa gari. Ilikuwa ni safari ndefu kiasi mpaka kufika Simanjiro. Usiku ulikuwa ni mnene mno. Magari barabarani yalikuwa ni machache ya kuhesabika. Mbele yake kulikuwa na kona ambayo haikuwa na lami. Alikunja na kisha kuingia ndani ndani, ambapo huko alitokezea kwenye njia ambayo ilikuwa na miti mingi na kulikuwa na kimsitu kwa mbali. Hakuishia hapo, gari ilikuwa inazidi kwenda mbele zaidi. Davina nyuma yake alikuwa makini kweli kweli kumfuatilia. Hakuwa amemwacha sana. Alikuwa anahakikisha kwamba anakula naye sahani moja mpaka ajue ni wapi mwisho wake. Alivyoona kwamba alikuwa anazidi kuingia ndani ndani ya msitu, alitoa simu yake na kisha kumtafuta Dastani hewani, akamweleza kila kitu vile ambavyo kilikuwa kinaendelea kwa ufupi. Hata mimi nimezungumza pia na Mheshimiwa Rais pamoja na Ngesa. Wanasema alo? Alo Dastani, sikusikii vizuri. Alo? Kuanzia hapo mtandao haukuwa mzuri tena kwenye simu. Simu ilikuwa na koroma mithili ya redio inayokaribia kuisha mabetri, na mwisho mawasiliano yalikata kabisa kabla ya Davina kupatana vizuri na Dastani. Alivyoangalia simu yake aliona mnara uko chini kabisa, kumaanisha kwamba huko alipo sasa hivi swala la mtandao lilikuwa ni mtihani sana. Alivyoweka simu yake mfukoni, alitupa macho yake mbele. Kwa mbali aliona kwamba lile gari ambalo alikuwa analifuatilia lilikuwa limesimama. Hapo sasa na yeye Davina akazima taa za gari na kisha kuliweka kando. Alichukua bastora na kisha kuchomoa magazini ili kusudi kuhakikisha kama ina risasi. Alivyoridhika kwamba risasi zilikuwepo, aliikoki na kisha kuiweka nyuma kiunoni. Akafunga mlango wa gari taratibu na kuanza kunyata kwa tahadhari kubwa. Mbele yake kulikuwa na giza nene, isipokuwa kwa umbali wa kama mita 150 mbele aliona kulikuwa na nyumba ndogo.
Na hiyo ni kutokana na mwanga uliokuwa ndani ya nyumba hiyo iliyokuwa katikati kabisa ya miti mingi. Davina alisimama nyuma ya miti ili kusudi amchore vizuri huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anatembea kuelekea njia hiyo. Akamwona alikuwa anaingia ndani ya kijumba. Safi sana, kazi nzuri sana. Umehakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anakufuatilia? Ndiyo mkuu. Tutakaa huku mpaka hali itakapotulia kidogo. Alafu mkuu, Ngesa yuko hai. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanajeshi. Hapo sasa Brigadia Karanja aliganda kidogo na kukunja sura yake. Habari hizo ni wazi kabisa kwamba zilikuwa zimemshtua mno. Wakati mwingine alikuwa anahisi kama vile alikuwa amesikia vibaya. Unasemaje? Ngesa yuko hai kabisa mkuu. Sio kweli kabisa. Kwa sababu hapa ambapo nazungumza na wewe nasubiria tu kichwa chake kutoka kwa wale vijana ambao niliwatuma kwenda kummaliza kabisa Ngesa. Ngesa hajafa kabisa mkuu. Mimi nimemuona wazi kabisa kwa macho yangu yote mawili. Labda itakuwa umemfananisha tu. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja kujaribu kupinga hiyo hoja, lakini katika moyo wake alikuwa anaingiwa na wasiwasi mkubwa ambao hakutaka kabisa kuonyesha waziwazi. Ulimuona wapi Ngesa? Alikuwa pamoja na Davina mkuu pale katika hoteli ya Mount Meru. Alikuwa pamoja na Davina? Ndiyo mkuu. Unasema kweli kabisa ama unatania? Sina sababu ya kuzungumza uongo ama hata kutania mkuu. Nimemwona Ngesa kwa macho yangu mawili kabisa na siwezi kabisa kumfananisha. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanajeshi. Kufuatia hapo sasa ukimya ulitawala kidogo ndani. Hawakujua kabisa kwamba Davina tayari yuko katika eneo hilo la karibu, na vile ambavyo alikuwa anazungumza, alikuwa dirishani tayari na alikuwa anasikia kila kitu ambacho alikuwa anaongea. Mimi najua namna gani ya kumdhibiti Ngesa. Safari hii nitamtafuta nimuue kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Hatakuja kabisa kunisahau yeye pamoja na kizazi chake chote. Nahitaji kuzungumza kwanza na Daudi Bashonga aniletee yule malaya wa Ngesa, Jacqueline Mfinanga. Atanitambua sasa mimi ni nani. Brigadia Karanja alikuwa anazungumza vile huku akiwa anaibua mkakati mwingine mpya kabisa. Na hapa ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamhitaji mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Jacqueline Mfinanga. Na alikuwa anajua kivyovyote vile itakuwa ni lazima tu Ngesa angeumia kwa kupata pigo kubwa la kumpoteza mpenzi wake. Na wakati hayo yote yanaendelea, Davina alikuwa nje tu anahesabia idadi yao walikuwa wangapi, ili kusudi akiingia apambane nao wote. Na aliyemtia hasira zaidi alikuwa ni Brigadia Karanja. Matukio mengi sana yalikuwa yanapita kichwani mwake. Alikumbuka vile ambavyo alipopelekwa Cuba na kupewa mafunzo ya kigaidi, akawa kama babake mlezi kabisa, na kumbe haikuwa hivyo. Brigadia Karanja alikuwa ni katili kuliko binadamu wa kawaida, na huyo ndiye aliwamaliza wazazi wake kiukatili kabisa. Hasira zikazidi kumkaba kabisa Davina. Aliweka bastora yake vizuri tayari kwa ajili ya kuingia ndani kufanya ambushi. Ilikuwa ni lazima tu amue Brigadia Karanja kwa risasi moja tu ya kichwa. Davina alisimama vizuri dirishani na kisha kuweka bastora vizuri jichoni kwa ajili ya kufyatua risasi amuue kabisa Brigadia Karanja. Akabana jicho lake moja sawa sawa. Kichwa cha Brigadia Karanja kikawa kimejaa kwenye site. Kilichobaki pale ilikuwa ni yeye tu kuvuta kifyatulio cha bastora. Hakuwa na uhakika kabisa Davina kwamba mara baada ya shambulio hilo angetoka salama mahali hapo ama namna gani. Akaanza kuhesabia kimoyomoyo moja mpaka tatu. Ghafla risasi ikachomoka na mlio mkubwa kweli kweli ulisikika. Lengo lake lilikuwa ni kummaliza kabisa Brigadia Karanja. Na mara baada ya kumweka kwenye targeti, risasi ilifyatuka. Swali ambalo sote tunajiuliza hapa ni kwamba je, Davina alikuwa amefanikiwa kummaliza kabisa Brigadia Karanja kwa hiyo risasi ambayo alikuwa amefyatua, ama kuna matokeo tofauti yalikuwa yametokea? Tukielekea tena upande wa pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa anahisi kujuta sana Laiti kama angemsikiliza Ngesa tangu mwanzo, yasingetokea yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Japokuwa alipiga vita waandishi wa habari wasisambaze habari hizo mbaya ambazo alikuwa anaamini kabisa kwamba zingemchafulia nchi yake, lakini alikuwa tayari amechelewa kwa sababu tukio hilo lilikuwa limesambaa kwa kasi ya moshi wa kifuu. Nchi jirani kama vile Kenya, Uganda pamoja na Rwanda, taarifa hizo zilikuwa zimeenea, lakini pia zilikwenda mpaka mashariki ya mbali kabisa. Rais Benjamin alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Kazi yake ilikuwa ni kuzunguka huku na kule tu, asijue kabisa afanye kitu gani. Alikuwa anampiga Ngesa kila wakati ili kusudi kujua ni wapi ambapo alikuwa amefikia. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokueleza mwanzo tu kwamba nilikuwa nahitaji kuzungumza na makamu wa rais Mheshimiwa Cosmas Ngailo. Yeye ndio mtu pekee ambaye anajua ni wapi Brigedia Karanja yupo. Kwa sasa kile ambacho nakuomba, wazuie waandishi wa habari kusema kwamba makamu wa rais yuko chini ya ulinzi. Sawa Ngesa, na kusikiliza wewe tu. Kwa sasa umefikia wapi mpaka sasa? Ndio nimeshushwa na helikopta hapa Mheshimiwa Rais. Naelekea Kimara. Na kitu kingine ni kwamba operation yoyote ambayo nafanya nahitaji iwe siri Mheshimiwa Rais. Sawa, usijali kabisa kwa hilo Ngesa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Mheshimiwa Rais. Siku hiyo Bwana Ngesa aligeuka kuwa kama mshauri wa Mheshimiwa Rais kwa sababu alikuwa anasikilizwa yeye kuliko kawaida. Haikuwa ni utani kabisa msikilizaji. Mategemeo yote pamoja na imani kubwa ya Mheshimiwa Rais alikuwa anaitegemea kutokea kwa Derrick Ngesa. Hakuwa na mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa anafikiria kwamba angemsaidia katika sakata hilo nzito zaidi ya Derrick Ngesa tu. Nashukuru sana Ngesa. Usijali kabisa Mheshimiwa Rais, hata mimi nakushukuru sana pia. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kila kitu kilikuwa wazi kabisa, na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Cosmas Ngailo alikuwa chini ya ulinzi mkali na alikuwa anahojiwa maswali. Operesheni hiyo yote alikuwa anaisimamia Dastan Kioba ama DK. Maelezo aliyopewa ni kwamba msubiri Ngesa afike kwa sababu alikuwa njiani. Masaa mengi alikuwa amepita bila Mheshimiwa Cosmas Ngailo kuonyesha ushirikiano wowote ule. Dastan alikuwa ametumia kila njia kumhoji Mheshimiwa makamu wa rais, lakini hakuweza kabisa kuambulia chochote ndani ya chumba hicho kidogo. Mheshimiwa Cosmas, Brigadia Karanje yuko wapi? Dastan alikuwa anarudia kuuliza swali hilo zaidi ya mara 100, lakini bado hakupata kabisa majibu. Nimesha kuambia hapana Mheshimiwa Cosmas Ngailo. Nahitaji kujua Brigadia Karanje kwa sasa yuko wapi. Naelewa vizuri kabisa kwamba unajua ni wapi alipo, lakini unanificha tu. Mimi sijui. Mheshimiwa makamu wa rais, hilo ndilo lilikuwa ni jibu lake. Kwa sasa Dastan alikuwa ameshapata habari za kwamba Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa amempatia jukumu Ngesa kumtafuta Brigadia Karanje. Na ndio maana kwa sasa Dastan alikuwa anamhoji Mheshimiwa Ngailo kwa kiburi, kwa sababu tayari alikuwa amekabidhiwa rungu na alikuwa na mamlaka ya kila kitu. Wakati akiwa anaendelea kumhoji Mheshimiwa makamu wa rais Cosmas Ngailo, mara ghafla mlango ulifunguliwa. Vipi Dastan, umefikia wapi? Alikuwa ni Ngesa. Alikuwa anauliza vile tu swali bila hata kuwa na salamu. Bado hajazungumza ni wapi walipo. Sawa, niachie mimi. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Hakuwa ni mwenye punje ya masiara hata kidogo. Alimtazama Mheshimiwa makamu wa rais kwa jicho kali na kisha kumsogelea karibu zaidi. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa makamu wa rais, kuna maiti zaidi ya 87, wakiwemo watoto wadogo kabisa na Watanzania wenzako wasiokuwa na hatia vile vile. Wote wamekufa kwa sababu yako wewe na mpunzi mwenzako Brigadia Karanje. Kama ukitoka hapa ukiwa mzima, mheshimiwa, nafikiri unajua hukumu gani na kuhusu. Kitakuwa ni kifungo cha maisha ama hata kunyongwa gerezani. Ungependa kufa na madhambi yote haya? Jibu ni hapana. Sasa kile ambacho nahitaji kujua kutokea kwako ni kwamba ni wapi alipo Brigadia Karanje.
Ama ni kwa njia gani naweza kumpata Brigadia Karanja? Maneno hayo mazito ambayo alikuwa anatoa Bwana Derrick Ngesa yalimfanya Mheshimiwa Cosmas Ngailo afikirie kwa muda kidogo. Hata hivyo alishikwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa anajua ni nini maana ya mwanaume huyo kukaa mbele yake, na ndiyo maana alikuwa anafikiria mara mbili mbili kwamba azungumze ukweli ama aendelee kukaza tu kama mwanzo. Mimi sio mtu wa maneno mengi kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nafikiri unajua vizuri kabisa mimi ni mtu wa namna gani. Nakuuliza tena swali kwa mara ya mwisho. Brigadia Karanja yuko wapi? Kusema kweli kabisa mimi sijui alipo. Usinijaribu kabisa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nakwambia ukweli kabisa. Lakini huo ndio ukweli kabisa na nakwambia. Sawa. Basi wacha tuone kama huo ndio ukweli ama nitapata ukweli mwingine. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya kuzungumza alitembea kidogo mpaka kando kando ambapo kulikuwa na kamba ndogo aina ya manira. Akaichukua kamba hiyo na kisha kumvisha shingoni Mheshimiwa Makamu wa Rais kama mbuzi anayepelekwa malishoni, na mara baada ya hapo akanyanyua mfuko wa nailoni akamvisha na usoni pia. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ndani ya sekunde 10 tu Mheshimiwa Ngailo atakosa hewa safi ya oksijeni, na hapo ndipo ataamua kama azungumze ukweli ama aendelee kukanza tu. Tukielekea tena upande wa pili kule msituni ambako tuliona Davina alikuwa ameshajua ni wapi Brigadia Karanja na kundi lake walikuwa wamejificha. Hata sijui niseme kwamba ni Mungu ama mizimu ya kwao. Kitendo cha Brigadia Karanja kusimama tu ili kusudi apokee simu ambayo ilikuwa imeanza kuita, risasi ikampita kisogoni na kumkosa kosa, ikampata mwanajeshi ambaye alikuwa kando yake. Hiyo ndiyo ilikuwa ni pona pona yake Brigadia Karanja. Simu ilikuwa imeokoa maisha yake. Kiufupi ni kwamba Brigadia Karanja aliponea kwenye tundu la sindano. Davina akawa ameshindwa kabisa kumuua. Shit. Brigadia Karanja alikemea na kisha kuanza kuzunguka kwa nyuma, kwa sababu wanajeshi waliokuwa ndani walianza kurusha risasi ovyo tu kuelekea nje. Davina alivyoona hivyo sasa akalala chini na kuanza kujiburuza kama nyoka. Na yeye hakuwa nyuma kabisa, alianza kurusha risasi kujibu mapigo. Kutokana na utaalamu wake alifanikiwa kuwadondosha wanajeshi wawili, na hiyo ilikuwa inazidi kuwatia moyo wanajeshi hao ambao walikuwa wanazidi kupata usongo wa kumjua ni nani ambaye alikuwa anafanya mashambulizi hayo. Mawazo yao yaliwatuma kwamba ni lazima huyu anayefanya hivyo atakuwa ni askari tu, na tayari walikuwa wamevamiwa, na hiyo iliwapelekea wamimine risasi nyingi nyuma ya jiwe kubwa, ambapo hapo risasi ndipo zilikuwa zinatokea. Tony, mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa ameshikilia mtoto alimuita vile mwenzake na kumpatia ishara azunguke upande wa pili, ambapo hapo Davina alikuwa amejificha na alikuwa anaamini kabisa kwamba angetokeza tu angemiminiwa risasi nyingi katika mwili wake, na ndio maana akatulia tu pale pale. Kazi yake Davina ilikuwa ni kuchungulia tu na kujibu mapigo basi. Milio ya bastora pamoja na mitutu ilikuwa inazidi kurindima. Wanajeshi walikuwa narusha risasi, Davina alikuwa na wajibu pia. Sauti ya bastora ya Davina ilisikika kumaanisha kwamba risasi ndani ya chemba zilikuwa zimeisha tayari. Hapo sasa alijua kwamba tayari kiama chake kimefika. Hakukaa hata sekunde nyingi, ghafla akahisi kuna chuma kilikuwa kimemgusa kichwani. Simama juu. Ilikuwa ni sauti nzito iliyokuwa inatisha kweli kweli. Mwanajeshi mrefu kwenda juu alikuwa ameshika mtoto. Wakati Davina anafikiria kitu gani cha kufanya, ghafla akaona kuna londo jingine la wanajeshi walikuwa wanamvuta na kumweka mateka. Wao walikuwa nyuma na kisha kumwingiza mpaka ndani, ambapo huko alikutana macho kwa macho na mbaya wake Brigadia Karanja, mwanamume ambaye alikuwa anamchukia kuliko wanaume wote duniani. Davina, Brigadia Karanja aliita mbele kwa mshangao. Akasimama juu wima na kisha kumsogelea karibu zaidi Davina. Bila kuuliza chochote akamzaba kibao cha nguvu shavuni ambacho kilimfanya Davina ayumbe kidogo. Mpumbavu kabisa wewe, usiyekuwa na akili hata kidogo. Brigadia Karanja alikuwa anazungumza vile, na kitendo cha kumaliza kile ambacho alikuwa anazungumza Akamzaba tena kibao cha pili kikali mno ambacho kilimfanya Davina aende chini mzima mzima. Brigadia Karanja alikuwa ni mwenye hasira kubwa sana, hasa alivyoangalia chini na kuona maiti za wanajeshi wenzake watatu. Hawakujua kabisa hata Davina naye pia alikuwa na hasira za mbogo kuliko hata wao, kwa sababu picha ya wazazi wake kuuawa ndiyo ilikuwa inajijenga kichwani mwake, ikaleta taswira ndani ya ubongo wake, na sasa alikuwa ni kama vile anatizama filamu ya kusisimua mbele yake, na tena filamu ya kutisha mno. Akamtazama Brigadia Karanja na kung'ata meno yake kwa hasira. Wazazi wangu walikukosea kitu gani Karanja? Davina alikuwa anauliza pale swali. Davina hakujua kabisa kwamba hata Brigadia Karanja naye pia hadithi hiyo hakuwa anaijua kabisa. Kwake pia ilikuwa ni mpya. Unaongelea kitu gani Davina? James. Naam mkuu. Mfungie store. Hakikisha hapati upenyo wa kutoka. Sawa mkuu. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanajeshi wa kuitwa James. Pale pale sasa Brigadia Karanja alitoka nje na kisha kutafuta simu yake maalum, ambapo alimtafuta Mheshimiwa Daudi Bashonga hewani ili kusudi ampashe habari, akitaka kumwambia kwamba kuna gesi nyingine ya sumu walikuwa wanahitaji kuitegesha Dar es Salaam. Haikuchukua hata dakika 5, wakawa sasa kwenye laini wanazungumza. Kwa sasa hiyo itakuwa ni Dar es Salaam sehemu gani? Nitakwambia Daudi. Natafuta mkusanyiko wa watu wengi kwanza ili kusudi tutege sumu hapo. Lazima tuwamalize tu kama kuku. Basi hakuna shida kabisa Karanja. Mimi nitasimamia zoezi zima. Alafu kuna habari nilikuwa nahitaji nikupatie. Habari gani tena Daudi? Ngesa amekamatwa. Lakini Mheshimiwa Rais amemwambia akutafute. Unamaanisha kitu gani Daudi kuzungumza hivyo? Maana yangu hapa Karanja ni kwamba Ngesa amepewa jukumu la kukusaka wewe usiku na mchana. Sasa chunga sana, ufanye haraka. Mambo ya kibumburuka tu, mimi nitaozia jera. Fanya haraka kabisa umalize operesheni yako. Basi hakuna shaka kabisa Daudi, nitajua kitu gani cha kufanya. Vipi, mke wa Ngesa bado yuko Ikulu? Ndiyo, bado yupo. Fanya chochote ambacho najua Mheshimiwa Daudi, ili kusudi uwe naye. Namhitaji mke wake. Kivipi tena Karanja, mbona unanipatia kazi gumu sana? Kama hutaki kufungwa gerezani Mheshimiwa Daudi Bashonga, basi namhitaji mke wa Ngesa. Ina maana kwamba nimteke kule Ikulu ama? Ndio. Fanya vyovyote vile ambavyo najua. Najua wazi kabisa kwamba rais anakusikiliza sana wewe. Tumia nafasi ya kusikilizwa ili kusudi umpate mke wa Ngesa. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja. Hapo sasa Daudi Bashonga alishusha pumzi ndefu kidogo. Ilikuwa ni katikati ya usiku ndio alikuwa anazungumza, na alikuwa anazungumzia sebuleni, na huku alikuwa amejificha kando kando ya ukuta. Hakujua kabisa kwamba kila kitu ambacho alikuwa anazungumza mke wake alikuwa anamsikia vizuri kabisa. Alikuwa yuko sebuleni pia, na alikuwa anahitaji kujua mumewe alikuwa anazungumza na mchepuko gani. Habari ambazo mwanamke huyu alizisikia kutokea kwa mumewe Daudi Bashonga zilimuogopesha sana hata yeye. Hakutaka kabisa kuamini hata kidogo kwamba eti mumewe alikuwa ni katili namna kama hiyo. Isitoshe leo ndio alikuwa amegundua kwamba kumbe mumewe alikuwa anashirikiana na Brigadia Karanja. Basi sawa Karanja, nitafanya utaratibu wote. Wewe niachie mimi. Nitazungumza na Dr. Mlope ndiye ambaye anasimamia matibabu yake pale Ikulu. Andaa tu vijana wako, waweke standby. Vijana wangu muda wote wako kazini. Wewe ukiwa tayari tu nijulishe. Basi tufanye kesho mchana. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Basi sawa, hakuna shaka. Mazungumzo kati ya Daudi Bashonga, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na Brigadia Jenerali Karanja ndiyo yalifika mwisho. Mke wake na bwana Daudi ambaye huyu alikuwa anaitwa Ashura Bumarwa akawa amesikia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Moyo wake ulipiga kwa nguvu sana, jasho jembamba likaanza kumtoka katika mwili wake. Hofu ikaanza kumwingia pale pale. Hakujua kabisa ni kitu gani akifanye, kwa Kwa sababu miguu yake ilikuwa imekufa ganzi ghafla. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa anashindwa kutembea kabisa, na alikuwa anajiona kama angekuwa ni mtu mwenye dhambi kubwa sana kama tu jambo hilo asingemfikishia Mheshimiwa Rais. Pale pale sasa alianza kunyata na kukimbia kuelekea chumbani ili kusudi ampige simu Mheshimiwa Rais Benjamin usiku ule ule. Ukaribu wa mumewe na Rais Benjamin ulifanya hata yeye ajenge urafiki na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sasa kwa haraka haraka alikuwa simu yake na kuanza kubonyeza namba fulani fulani. Mara baada ya kuzipiga aliweka simu sikioni ambapo ilianza kuita, lakini simu hiyo haikupokelewa. Tukielekea upande wa pili tena kule ambako Bwana Derrick Ngesa alikuwa uso kwa uso na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Cosmas Ngailo. Suruali yake Mheshimiwa Cosmas ilikuwa imelowa na mkojo. Mateso ambayo alikuwa anapata kutoka kwa Ngesa hayakuwa ni mateso ya kawaida hata kidogo. Vidole vyake kimoja baada ya kingine kilikuwa kinaning'inizwa pini iliyochongoka mbele, hususan chini ya kucha. Mateso ambayo alikuwa anapata Mheshimiwa makamu wa rais yalikuwa ni makubwa sana. Na kuuliza swali makamu wa rais, Brigadia Karanje yuko wapi? Alikuwa anazidi kuuliza pale swali Bwana Ngesa. Kidole cha tatu kilikuwa kimeshikwa. Ngesa alikuwa ameshikilia sindano kwa ajili ya kuingiza chini ya kucha, kama tu Mheshimiwa Ngailo akisema hajui ni wapi Brigadia Karanje alipo. Yupo Arusha, Arusha kubwa. Mheshimiwa makamu wa rais, zungumza ni wapi alipo kabla sijaingiza pini nyingine kwenye kidole chako. Na safari hii nakwambia kweli kabisa, naingiza mpaka kwenye kibofu chako cha mkojo. Kusema kweli kabisa, sijui ni maeneo gani. Mambo mengi anajua Mheshimiwa Daudi Bashonga. Unasema mambo mengi anajua nani? Dastani alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao mno, kwa sababu jina hilo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam lilifanya mapigo yake ya moyo kuongeza kasi ya kupiga. Alishtuka sana Dastani kwa sababu hakuwa anataka kuamini kwamba eti mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga alikuwa kwenye sakata hilo pia. Hata Derrick Ngesa na yeye pia alishindwa kabisa kuamini. Akajua kwamba kivyovyote vile mtandao huo ulikuwa ni mkubwa sana kuliko vile ambavyo alikuwa nadhani. Akazidi kupandwa na hasira za ajabu, kumaanisha kwamba ni lazima Mheshimiwa Daudi Bashongwa afuatwe pia, ikiwezekana naye pia aminywe ili kusudi azungumze ni wapi gaidi Brigadia Karanje alipo. Huo ndio ulikuwa ni mpango wa Ngesa kwa muda huo. Ikiwezekana hata usiku ule ule wafanikishe kumkamata Daudi Bashonga ili kusudi aweze kuzungumza ni wapi Brigadia Karanje yupo. Zilikuwa ni taarifa mbaya na za kutisha sana. Watanzania waliogopa kupita kiasi. Boda zote zilifungwa. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka nje ya Tanzania ama kuingia nchini humo. Hali ilikuwa ni mbaya sana kusema kweli. Licha ya magazeti kuzuiwa na hata serikali kupiga marufuku kuchapisha habari hizo za sumu kali iliyoua watu wengi nchini Tanzania, lakini hilo lilishindikana kabisa kwa sababu kulikuwa na mitandao ya kijamii pia. Picha zikarushwa Facebook pamoja na Instagram. Maiti zilikuwa zinatisha kwa kiasi cha kutosha. Ilikuwa ni picha mbaya sana katika sura ya Tanzania. Tukio hilo liliibua simanzi kubwa sana na hofu kumtanda kila mtu. Mbaya zaidi, Mheshimiwa Rais Benjamin bado hakuwa amezungumza jambo lolote lile kwa wananchi, na hiyo iliwafanya Watanzania washindwe kabisa kuelewa. Hatimaye sasa minong'ono ya chini kwa chini ilianza. Vyama vya siasa vya upinzani vikaanza kupiga kelele kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoko madarakani ilikuwa imekaa kimya kwa sababu ilikuwa inafurahia mauaji, kwa sababu jambo hilo lilikuwa ni zito mno. Hapo ndipo sasa kila mmoja akazinduka. Watu walianza kushika mabango na kutembea barabarani. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kama mzaha, lakini hali ilikuwa ni mbaya kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele. Watu waliokuwa na hasira chafu walianza kuchoma maduka na kuanza kutembea barabarani wakiandamana. Mbaya zaidi, walikuwa wanamtaka Mheshimiwa Rais Benjamin ajiuzuru nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Polisi walianza kupata kazi ya ziada. Walivyojaribu kutuliza ghasia kwa kupiga mabomu ya machozi, walipigwa mawe na kuumizwa vibaya sana.
Halo Mheshimiwa Rais. Kusema kweli kabisa fujo zimekuwa ni kubwa sana mtaani. Maduka yanachoma moto. Tufanye kitu gani mheshimiwa? Simu hiyo ilikuwa imepigwa moja kwa moja Ikulu na IGP Nasoro Kazimoto. Hata yeye hali hiyo ilikuwa inamtisha sana. Barabara karibia zote mjini zilikuwa zimefungwa. Watu walikuwa na mabango mikononi mwao. Zilikuwa ni fujo ambazo hazijawahi kabisa kutokea katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo ilikuwa inasifika kwa amani na upole miaka yote. Jaribuni kuwatuliza IGP. Tuwatulize kwa kufanya kitu gani Mheshimiwa Rais? Kwa sababu hali imekuwa ni mbaya sana. Pigeni tu hata mabomu ya machozi. Lakini hiyo imeshindikana kabisa Mheshimiwa Rais. Basi pigeni risasi hewani, na mkiona hiyo haitoshi mwageni maji ya pilipili. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Magari makubwa yaliyobeba maji ya pilipili yalikuwa katikati ya barabara ya Morogoro Road na yalikuwa yameziba njia. Askari walikuwa juu ya magari hayo wameshikilia mitutu mikononi mwao pamoja na mabomu ya machozi. Hali kusema kweli kabisa ilikuwa ni mbaya sana. Mkusanyiko wa watu ulikuwa ni mkubwa sana. Watu walikuwa wanapiga kelele kutaka Rais Benjamin aachie ngazi mara moja madarakani. Tunataka haki na demokrasia itendeke. Kila siku wa Tanzania wanakufa tu na hakuna hatua yoyote serikali inachukua. Rais Benjamin atoke madarakani. Tumechoka kabisa na sera zake. Hizo ni moja kati ya kauli ambazo watu walikuwa wanazungumza. Na kilichokuwa kinawatia chachu zaidi watu hawa kilikuwa ni kitendo cha Derrick Ngesa kukamatwa na kisha kuachiliwa tena huru bila kuambiwa sababu za msingi. Walivyokumbuka namna vile ambavyo mabomu yalivyoua watu wengi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakawa wanapandisha morali zaidi. Kifupi ni kwamba kila kitu kilikuwa kimevurugika hapa nchini Tanzania. Hakukuwa na amani tena, na hiyo ikamfanya Rais Benjamin akiona kiti chake ni cha moto mno. Alihisi kujuta kwa rais, na mtu pekee ambaye alikuwa anampatia moyo wakati wote alikuwa ni mke wake tu basi. Mume wangu, usiwe na mawazo kama hivyo. Wewe ni mwanamume, simama imara. Wewe ni kama simba msituni. Zungumza na wananchi wako wala usiwaogope. Naamini kabisa kwamba hii hali itatulia tu. Alikuwa anazungumza pale huyu mke wake na mheshimiwa rais. Rais Benjamin alionekana kukata tamaa kabisa. Mategemeo yake yote yalikuwa kwa huyu mke wake tu. Yeye alikuwa ni kama ndio mtu pekee ambaye alikuwa anamfariji. Mimi nataka kujiuzuru. Niachane kabisa na nafasi ya urais. Lakini hilo hapana kabisa mume wangu. Usifanye kama hivyo. Tuliza kwanza akili. Ngesa kwani amefikia wapi? Umeshawasiliana naye tayari? Naona hapatikani kabisa kwenye simu. Na Dastan Kiobaje? Naye pia naona hapatikani kwenye simu. Na hata Davina pia hapatikani. Wote hawapatikani kabisa kwenye simu zao. Alikuwa anajibu vile mheshimiwa rais. Mbali na kwamba kulikuwa na vitu nyeti ambavyo vilikuwa vinaendelea nchini, lakini mke wake na mheshimiwa rais alikuwa anavijua. Rais Benjamin hakumficha mke wake kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata hivyo alikuwa anamchukulia kama ndio mshauri wake nambari moja kabisa. Wakati vurugu zinazidi kupamba moto, Bwana Ngesa muda huu alikuwa njiani kuelekea mkoani Arusha ili kusudi akamvamia Brigadia Karanje. Swala la mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daudi Bashonga alikuwa ameliacha mikononi mwa Dastan Kioba alifuatilie, akiamini kabisa kwamba kwa kugawana huko majukumu basi ingekuwa ni rahisi sana kwao kumaliza ndege wawili kwa wakati mmoja. Ubize ambao alikuwa nao Rais Benjamin ulimfanya mkuu wa mkoa Daudi Bashonga achukue jukumu la kutuliza ghasia ya wananchi wa mkoa wake wa Dar es Salaam. Hapo ndipo sasa alitumia mwanya huo pia kumtorosha Jacqueline Mfinanga Ikulu bila mtu yoyote kujua. Ilikuwa ni lazima tu mwanamke huyo afikishwe mikononi mwa Brigadia Karanje. Jambo hilo alilifanikisha vizuri kabisa kwa sababu usiku wa saa 7 Mheshimiwa Daudi Bashonga alikuwa amejificha katika maeneo ya uwanja wa Ufi. Alikuwa anasubiria tu maelezo mengine ya ziada. Kuna gari litakuja hapo Bwana Bashonga.
Saa ngapi sasa Karanje? Waambie wafanye haraka basi. Wapo njiani wanakuja, usijali. Atapakiwa kwenye ndege ndogo afike leo leo huko Simanjiro. Basi sawa, na wasubiria. Alikuwa anajibu vile mkuu wa mkoa Daudi Bashonga. Na ni kweli kabisa hakukaa sana katika eneo hilo. Gari nyeusi Mercedes Benz ilikuwa limefika katika eneo hilo. Watu watatu walishuka kwenye gari na kisha kujieleza walikuwa wametumwa na Brigedia Karanje. Jacqueline Mfinanga akiwa hajielewi, akiwa amechomwa sindano ya usingizi, akaingizwa ndani ya gari hilo la watu wasiojulikana na hakukuwa na maongezi mengine ya ziada. Gari ikaondoka pale pale kwa kasi ya ajabu. Tukielekea tena upande wa pili, mateso ya ajabu ambayo mengine hayakuwahi kutumiwa na mtu yoyote ule yalimfanya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Cosmas Ngailo azungumze kila kitu kwa Ngesa. Akataja pia ni wapi Brigedia Karanje alipo na ni kwa namna gani angempata kiurahisi. Akataja pia na siri nyingine nyeti kwamba ana mtoto wa kike yuko nchini Uganda anasoma chuo kikuu cha Makerere, lakini alikuwa analindwa na makomando ambao muda wote wanavalia nguo za kiraia. Hilo halikuwa ni swala la msingi sana kwa Bwana Ngesa. Kile ambacho alikuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kumweka Brigedia Karanje katika mikono yake ili kusudi ghasia mitaani zipate kupungua. Hata yeye Ngesa alikuwa anasikitishwa mno na maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea Dar es Salaam. Kwa sasa kumweka Brigedia Karanje katika mikono ya sheria ndiyo lingekuwa ni suluhisho la tatizo hilo. Na ndio maana Ngesa alifika Simanjiro usiku wa saa 5, akaingia mpaka msituni akitumia gari lenye kuruza mkonge. Operesheni hiyo ilifanyika kimya kimya. Hakuna askari hata mmoja ambaye alikuwa ameshirikishwa kwenye operesheni hiyo kali. Ngesa alikuwa anazidi kusonga mbele tu zaidi. Alikuwa anafuatisha barabara ya vumbi ambayo ilikuwa na milima pamoja na mabonde. Pembeni yake kulikuwa na miti mingi na vichaka vikali vya hapa na pale. Hata hivyo hakuogopa kabisa Bwana Ngesa, kwa sababu pembeni yake kulikuwa na begi ambalo lilikuwa limejaa silaha za moto pamoja na vitendea kazi vyote, akiwa katika sehemu ya vita. Alivyotembeza gari kwa umbali wa kama kilomita 20, aliona kulikuwa na gari lilikuwa limepaki pembeni. Gari hilo ndilo lile ambalo alikuwa ametumia Davina kufika hapa kumfuatilia gaidi ambaye alikuwa ametega mabomu ya sumu katika hoteli ya Mount Meru. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kuliegesha gari pembeni kabisa ya miti ili kusudi lisipate kuonekana kiurahisi. Akazima taa na kubeba begi lake dogo ambalo lilikuwa na mkanda mmoja, akalivaa begani. Akachomoa bastora ambayo ilikuwa kiunoni mwake na kisha kuangalia magazini. Alivyokagua na kukuta kulikuwa na risasi za kutosha, akarudisha na kisha kuikoki. Akavuta kwa mbele na kuchomoa kisu ambacho alikichomeka kwenye kiatu chake kirefu aina ya Travolta. Alikamata bastora vizuri na kisha kuanza kusonga mbele. Kwa mbali aliona kulikuwa na kijumba kidogo. Ndani yake kulikuwa kuna waka taa, lakini pia nje kulikuwa na mwanamume mrefu kwenda hewani. Ngesa alifungua begi na kisha kutoa darubini iliyokuwa na lensi kali, akaiweka machoni na kisha kuangalia vizuri. Kwa ndani aliona kulikuwa na vivuli vya watu alikuwa anapita pita huko na kule. Nia yake ilikuwa ni kujua ataingia vipi ndani ya nyumba hiyo. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba kitendo cha kuingia kichwa kichwa basi lazima angekufa kiboya, na ndio maana Bwana Ngesa alijiamini. Alianza kutembea taratibu mpaka nyuma ya mti mkubwa ambapo hapo alijificha na kisha kuangalia tena mbele kwa tahadhari kubwa. Akalala chini na kuanza kutambaa kama komando vitani. Kuna gogo la mti lilikuwa mbele yake, akalishika vizuri na kisha kulirusha kwa mbele, na hiyo ilimfanya mwanamume ambaye alikuwa na mtoto aliyekuwa analinda kule mbele ageuke na kutizama huku na kule. Akaangalia vizuri na kisha kushika mtoto wake kwa nguvu, kwa sababu kishindo cha gogo hilo kilikuwa kimemstua. Lakini pia tukitoka nje sasa tuingie ndani ya hii nyumba ambako mara ya mwisho tuliona Davina alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Mikono yake Davina ilikuwa juu hewani, damu zilikuwa zinamvuja kutokana na kusurubishwa vya kutosha. Miguu yake ilikuwa inaning'inia kama nyama buchani, na kama ungemtazama Davina muda huu usingeweza kumtambua kabisa kwamba huyo alikuwa ni Davina. Ilikuwa ni ngumu sana kumtambua kwa sababu uso wake ulikuwa umevimba kwa kupigwa na vitako vya bastora muda wote. Nani mwingine anajua? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa Jenerali Kitwana.
Mwanajeshi huyu alikuwa gaidi kuliko kawaida, na huyu ndiye alikuwa ametumika kumsurubisha Davina. Brigadia Karanja alikuwa ameketi pembeni anamtazama tu kwa hasira za wazi kabisa. Hakuwa ametegemea kabisa hata siku moja kwamba eti Davina, mwanamke ambaye alitokea kumtegemea sana, leo angekuwa ni msaliti kama hivi. Pale pale sasa Brigadia Karanja alisimama na kisha kumsogelea. Akamtandika ngumi moja kali ya tumbo, na hiyo ilifanya Davina ajikunje, na huku alikuwa anaugulia maumivu makali ya tumbo. Mpuuzi mkubwa kabisa wewe, usiyekuwa hata na akili. Nini kilikupata mpaka ukabadilika kiasi kama hiki Davina? Brigadia Karanja alikuwa anazungumza vile huku hasira zilikuwa zimemkaba kooni. Alikuwa anamtazama Davina kwa chuki kali sana. Sasa hapa unatakiwa kuchagua moja. Nikumalize sasa hivi kwa kutoboa kabisa kichwa chako kwa risasi 20, ama uungane na mimi. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja. Hasira ambazo Davina alikuwa nazo hazikuwa na kipimo kabisa, na hiyo ilifanya mpaka ashindwa kabisa kujibu chochote kile. Akabaki tu alikuwa anamtazama Brigadia Karanja. Lakini wakati hayo yote yanaendelea huko ndani, huko nje Ngesa alikuwa anajitahidi kweli kweli kusogea karibu ili kusudi apate kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea huko ndani. Akafanikiwa kusogea karibu zaidi na kujificha nyuma ya jiwe kubwa. Hapo akasikia sauti ya Karanja ilikuwa anazungumza kwa kufoka. Akashika bastola yake vizuri, na alivyotaka kusimama alisikia mungurumo wa gari na taa zilikuwa zinamulika kutoka upande wa kaskazini. Ikabidi sasa Ngesa atulie ili kusudi kuliangalia hilo gari vizuri. Akaliona lilikuwa limefika mpaka nje ya kinyumba hicho na kisha likasimama. Milango ya gari ikafunguliwa. Sauti ya mwanamke iliyokuwa nasikika ilimfanya ashtuke kidogo Bwana Ngesa, kwa sababu hiyo sauti alikuwa anaifananisha. Lakini pia licha hayo hakutaka kabisa kulipa wazo lake kipaumbele. Niacheni, mnanipeleka wapi? Niacheni nimesema. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke alikuwa anajipapatua kujitua kwa hawa watu. Moyo wake Bwana Ngesa kidogo uruke na kutoka nje. Alikuwa ni mpenzi wake kabisa Jacqueline Mfinanga, ambaye alikuwa anampenda kuliko kitu chochote chini ya jua. Na sasa alikuwa anaonekana alikuwa ameshikiliwa na watu wawili walikuwa wanamvuta huko na kule. Ngesa akawa sasa anajiuliza imekuwa vipi yuko hapa, na wakati alikuwa Ikulu ambako kulikuwa na usalama wa 100% akiwa analindwa. Na kilichomtia hasira zaidi ilikuwa ni mara baada ya kushuhudia alikuwa anapigwa kofi kali. Shit. Alizungumza Ngesa kwa hasira na kisha kubana meno yake. Alivyotaka kujitokeza akili yake ikamzuia, kwa sababu kwa kufanya vile angekosa vyote na kuuawa kabisa. Kwa sasa Ngesa alitulia kidogo kwanza, na alikuwa anamuona mpenzi wake alikuwa anaingizwa ndani. Akaangalia huko na kule na kutembea kwa kujami, akaangalia pande zote, akafika mpaka dirishani. Alichokiona ndani kilimshangaza zaidi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Ngesa alikuwa na kazi tatu za kufanya kwa wakati mmoja. Kazi ya kwanza kabisa iliyomleta hapa ilikuwa ni kumkamata Brigadia Karanja. Lakini kazi ya pili inajitokeza, nayo ni kumwokoa mpenzi wake Jacqueline Mfinanga. Lakini pia inaonyesha kuna kazi ya tatu iko mbioni kumkabili. Kazi hiyo ni kumwokoa pia Davina ambaye alikuwa anateswa vikali huku ndani. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.